Basi nataka ninene hivi, nimeanza kusema ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kifo. Na pale tumesoma kitabu cha Ufunuo ni kwamba, yani imesema, and I saw the great and the small ones, yani wakiwa katika kifo. Kwa hivyo kifo sio cha watu wa masikini na sio cha watu matajiri, ni cha kila mmoja. Maana vitabu zikafunguliwa na ukaonekana wafu wote, wakubwa na wadogo. But leo kitu ningetaka tujue ni kwamba, mpendwa, wakati ulipozaliwa vitabu zilifunguliwa. Kitabu chako tayari kimeshawekwa na kila siku kinaandikwa mambo unayotenda. Every day what you are doing, like today, umeonekana ukija hapa kulia na jamii hii, hiyo jambo imekuwa recorded, maana kila kitabu kiko mahali pale. Mpendwa, usikae kufikiria kwamba uko peke yako. Macho ya Mungu inaona kila jambo, inaona ndani kwa ubongo wako, inaona katika mafikira na mienendo yako. Bwana anaijua. Tuweke mienendo kuwa safi, maana kuna vitabu zikafunguliwa nyingi sana kwa ajili ya kila mmoja wetu. But there was one book, hiyo ndio nataka kuongea juu yake. Katika vitabu kulikuwa na kitabu kimoja ambacho kilikuwa ni cha maana sana, maana ni kitabu ambaye ni cha uzima, na kukaangaliwa katika kitabu, na mtu yeyote ambaye hakuonekana katika hicho kitabu, zile zingine utaonekana, but kitabu cha uzima inawezekana ukose mahali pale. Why? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kama hujakubali Yesu kukuondolea dhambi zako, mpendwa, hata ufanye nini, you remain to be a sinner. You have to accept Jesus Christ kwamba awe Mwokozi ili atoe dhambi zako, na ni katika mambo yote uliyotenda, ikiwa sio mazuri, iachiliwe. Kwa hivyo kitabu hiki ni cha maana sana, ndiposa ningependa kila mmoja atamani aseme, ningetaka wakati wa mwisho jina langu lionekane katika kitabu cha uzima. And I think you don't know that one. Kila mmoja angependa aone jina lake mahali pale, maana mwisho wa jambo ni mzuri kuliko mwanzo. Tuko wakati huu, pendwa, mwisho ambaye ni mwisho wa kifo, ni vizuri uonekane katika kitabu cha uzima, maana vitabu hizo zingine zitasomwa na kila mtu atahukumiwa, lakini wale watakubali Yesu hakutakuwa na hukumu tena, maana amechukua dhambi zako akakuondolea, hautakuwa na hukumu, maana jina lako itaonekana kitabu cha uzima, na wale ambao hawajaokoka watakuwa wakiwa pale wakihukumiwa. Mpendwa, leo ningetaka tu nikwambie ndawa sawa kwa kuondolea dhambi ni Yesu. And I amen. Yaani dawa nzuri ya kuondolea dhambi ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, yaani sio dini, sio makanisa, ni Yesu. Lakini ukae kanisani, ile kanisa lako ambaye umetumwa na Mungu, kaa pale, lakini ukae na Yesu. Kuna watu wako kanisani lakini wakae na Yesu, wana mipango ambayo haifai watu wengine. Unaunga njama na wewe uko kanisani, wewe ni mama wa kanisa, mzee wa kanisa, na unaunga njama. Pendwa, hapo hiyo si kanisa. Mtu wa Mungu ni mtu aliye na upendo, anaotakia wengine mema. Usitakie wengine mabaya, watakie mazuri, nawe jina lako litaonekana katika kitabu cha uzima. Bwana wabariki.